Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaani Chadema ambaye anafahamika kama John Mnyika. John Mnyika kupitia ukurasa wake wa akaunti ya Twitter ameweza kutolea ufafanuzi kutokana na hela ambazo au taarifa ambazo zilikuwa zinazagaa katika mitandao ya kijamii kwamba kuna suala la rushwa ndani ya chama cha Chadema, ambapo akaunti rasmi ya official Bavicha Taifa iliweza kuchapisha hivi kutokana na sekeseke ambalo alikuwa anaendelea kwenye masuala ya rushwa. Walichapisha hivi, walisema si kweli kuwa kuna mazingira ya rushwa. Idris Kassim alikabidhiwa fedha za nauli kwa wajumbe wa Bavicha kutoka kanda ya Magharibi. Wakati akiwalipa ndio ilitafsiriwa kuwa anatoa rushwa. Lakini kuna shabiki mmoja hapa ambaye anafahamika kama Dr. Bitegeko akaja akawajibu hapa Bavicha akasema hivi: Mnyika, ulikuwa mtu smart sana ambaye wengi walitamani kupita kwenye mnyendo zako. Leo hii na wewe unasapoti huu upuuzi na unaliposti. Nauli zinagawiwa uchochoroni, tiketi hazikaguliwi, wanapewa hawasaini. Be smart brother. Lakini Mnyika pia kaja kamjibu huyu shabiki ambaye anafahamika kama Dr. Bitegeko ambaye aliposti, ambaye aliweza kuuliza kwamba hizo nauli zinagawiwa uchochoroni na hakuna sehemu yote ya kusaini, lakini pia na wewe John Mnyika unasapoti kwa kuliposti. Lakini Mnyika naye akaja akamjibu haya huyu shabiki kwa kusema kwamba akamjibu kwa kusema hivi: timu ya ofisi ya katibu mkuu iliyokwenda kufanya malipo ya wajumbe katika mkutano mkuu wa Bavicha Taifa iliongozwa na mhasibu mkuu wa chama na ilikuwa pia na afisa wa fedha kwa ajili ya ufafanuzi na uhakiki wa malipo. Timu hiyo ilihusisha mwakilishi aliyeteuliwa kwa kila kanda. Kanda ya Magharibi, katibu wake wa kanda ni mgonjwa na afisa wake ana udhuru, hivyo waliteuliwa Idris Lubibi kufanya jukumu hilo kwa ajili ya kanda ya Magharibi. Ikiwa ilikuwa sawa au la kumteua Lubibi, hili ni swala lingine, lakini kwa hakika madai kuwa wajumbe walilipa bila tiketi wala kusaini fomu za posho, idara ya fedha imenieleza kuwa si kweli. Aidha, wamenieleza kuwa hizo fedha zilitolewa kwa wajumbe ni zile zile za kuwarejeshea gharama zao za usafiri na za posho zao za kujikimu. Mkutano bado unaendelea ikiwa hakuna mjumbe au mgombea ana malalamiko bado juu ya suala hili aliyewasilisha au aliwasilishe kwa msimamizi wa mkutano wa uchaguzi mzee Azavile Lwaitama ukumbini, kwamba endapo amezungumzia hapa John Mnyika kwamba kama kuna mjumbe bado ana malalamiko basi aweze kuwasilisha kwa mzee wa uchaguzi ambaye ni Profesa Azavile Ezavel. So nataka nisome maoni mawili matatu kama ilivyo ada yetu. Huwa tunasoma maoni ya watu ambao wameweza kutoa katika account rasmi ya John Mnyika ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Chadema, na aliweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na hichi ambacho mmoja ya shabiki ambaye aliweza kuuliza kuhusiana na wajumbe kupokea pesa za rushwa. Wa kwanza hapa namuona anajiita Baba Warida, anasema mmegawa fedha kizamani sana, sidhani kama ilishindikana kulipa benki ile mmeleta picha mbaya. Chadema ni chama kikubwa, haipaswi pesa kugawa kama rushwa. Simsam Salambili anasema kama unasema ni kweli, basi huyo Rubibi alitakiwa kukaa ukumbini, kila mtu anamuona sio mafichoni, tunapolipa pesa tunakaa nje kila mtu aone jamani. Mwingine anasema Komando anasema ndio chooni ikatolewe. Akaweka emoji moja ya kucheka. Lakini Agustini Kagwema anasema ni jambo la ajabu sana kuona chama kimefika mahali ambapo watu wanalazimisha kuonyesha kuna rushwa kwa maslahi yao binafsi. Ginimbi anasema kwa nini wanatoa fedha ufichoni wa hali ya juu? Mjukuu wa Minja anasema ngoja kwanza tumalize kumsikiliza Nabii Lema. Mwingine Peter Ernest anasema mmeamua kuiua Chadema kwa pesa, mlitaka kuandikwa kwenye vitabu vya kumbukumbu kama mashujaa, lakini mtaenda kuandikwa kama wala rushwa za CCM. Sukuma atasema ukweli kama ni posho au ni rushwa. Mwingine James Idos anasema ulipata nafasi ya kuona nyaraka zilizosainiwa? Uliona nyaraka ilisainiwa kwenye video video mjongeo au video iliyogusishwa? Mwingine akasema, Samuel anasema ndio agawie chooni, bora angekaa kimya, atajivua nguo. Mwingine akasema kwa nini waligawa mpaka wapiga kura wakati zoezi linaendelea? Masa anasema Mnyika acha, ametukana hapa siwezi kusoma. Mwingine akasema Noel akasema kwa nini msingegawa mapema? Mwingine akasema Amana anasema kuna wajumbe wako hapa. Mwingine akasema wote anasema ni hatari sana kama sisi hivi watu tunaokuwa tunawaamini ndio wanaotetea rushwa kwa kiasi hiki. Mwingine anasema mnatumia huu mwanya kupitisha fedha chafu. Mwingine akasema bora hata ametoa taarifa na hisi itasaidia kuweka mambo sawa. Mwingine akasema Mnyika umekuwa mfano mzuri sana kwa vijana katika siasa ili kuhakikisha uchaguzi wa mwaka huu wa chama chenu utaweka kwenye wakati mgumu sana kisiasa. Be fair na acha upande, wewe ni mtendaji mkuu wa chama. Mwingine akasema good. Akasema mwingine akasema tumejua upande wako. Mwingine akasema umeruhusu rushwa ifanyike hadharani. Mwingine akasema da John Mnyika kama kuwa uonevu dunia duara. Mwingine akasema Mheshimiwa Mnyika, pesa za posho inaenda kutolewa chooni kweli? Mwingine akasema sasa ndio mkazitolee chooni kweli. Let assume wangefanya mboga mboga hivyo kelele zingekuwaje? Mwingine akasema unazingua na wewe, kwa nini mzigawie chooni? Mwingine akasema katibu swala fedha linahitaji uwazi zaidi kwa sababu limeshalalamikiwa kama au watu kurudishwa gharama zao bado zitolewa hadharani. Mwingine akasema malipo gani halali yanafanyika chooni bila hata rekodi? Watanzania sio wajinga kama mnavyofikiri. Mwingine akasema ndio ndo mgawane chooni, acheni upuuzi. Mwingine akasema soma hapo brother. Mwingine akasema hata wewe kaka. Mwingine akasema Abduli, akaweka emoji za kucheka. Mwingine akasema hata wewe umeamua kumlamba, akatukana kidogo. Mwingine akasema mtabaki kama kafu, ni bora CCM iendelee kukaa juu, maana Chadema hamjui maana mnachopigania. Mwingine akasema ila mnakaibisha sana Chadema, damu za waliokufa wakitetea chama zitawatafuna. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kutoa katika hili chapisho ambalo John Mnyika aliweza kutolea ufafanuzi kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwamba wajumbe wamepewa fedha kwa ajili ya kuweza kufanya uchaguzi au kuweza kubeba baadhi ya wagombea. Na mimi ni D wa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini ningependa kuona maoni yako ni yapi katika hili swala ambalo John Mnyika ameweza kulitolea ufafanuzi, na pia unaweza ukasubscribe kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika chaneli hii ya KOA TV. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane wakati ujao. Bye bye.